Tshisekedi leo alitia saini mkataba wa jamhuri hiyo kujiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Rais Uhuru Kenyatta ambaye ndiye mwenyekiti wa kongamano la viongozi wa mataifa wanachama wa jumuiya ya EAC alisema hatua hiyo inatoa fursa ya kupanua biashara na ushirikiano katika kanda hii.
Na jinsi Purity Museo anavyosimulia, jamhuri ya DRC sasa ina muda wa miezi 6 kurasimisha mkataba huo ili kukamilisha mchakato wa kujumuishwa kwenye jumuiya ya EAC.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza kufurahia matunda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC baada ya kutiwa saini kwa mkataba wa kujumuisha jamhuri hiyo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hatua ya kutia saini mkataba huo katika ikulu ya Nairobi inafikisha 300,000 jumla ya watu katika soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ila kuna hatua moja zaidi kabla ya DRC kuwa mwanachama kamili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
The heads of state agreed to formally admit the DRC, but for the DRC to join, it needs to sign the treaty. And we needed to do it quite quickly so that within 6 months of admission, they can deposit the instruments of ratification.
Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikaribisha rasmi jamhuri hiyo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki alisema hatua hiyo itaboresha uwiano wa kijamii, biashara, usalama, uwekezaji na masilahi ya kiuchumi katika jumuiya hii.
We have already begun to realize the promise of the East African community. The free movement of people, goods, and service across the community has boosted trade and strengthened people-to-people ties, thus enabling us to harness the comparative strength of each member state for the benefit of all and to confront and solve problems together.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema hatua ya kujumuisha DRC kwenye jumuiya hiyo ni mwanzo wa mabadiliko makubwa katika sera ya kigeni na kiuchumi ya nchi hiyo.
Ma présence à cet événement vient consolider et couronner.
Without a doubt, our will to work for our people and also with people who are determined to work in a collaborative manner.
Rais Yoweri Museveni wa Uganda amesisitiza umuhimu wa utangamano akisema unaimarisha ufanisi kwa kuwezesha upatikanaji wa soko pana zaidi la bidhaa na kuboresha usalama wa kanda hii.
The way forward is integration. Why market? Market. Internal within Uganda, regional within East Africa, then Africa. But then you can also negotiate better with the bigger markets outside.
We just have to get down to do the work that is entailed in the statements we have made to our people of our individual countries as well as the East African community.
Kufuatia kutiwa saini kwa mkataba huo, vikwazo vyote visivyo vya ushuru vya usafirishaji wa bidhaa, huduma na watu vimeondolewa.
One of the requirements is to be a border, but two, you have to negotiate and commit to undertake the principles that are enshrined in the treaty.
Purity Museo, Darubini.